Karibuni sana, karibuni sana ndugu wadau. Leo hii tutakuwa tuna mgeni mmoja muhimu sana. Tunazungumzia maisha ughaibuni, tunazungumzia fursa mbalimbali za watu kwenda ughaibuni, tunazungumzia ni jinsi gani mtu anaweza kaenda ughaibuni na kufanikiwa. Sasa njia moja sahihi na njia moja nzuri ni kupata mtu ambaye yuko ughaibuni. Na tunapozungumzia bahati nasibu ya kushinda ya kupata ukazi wa kudumu, yani Green Card Lottery, leo tuna mtu mmoja ambaye ni Mtanzania mshindi wa Green Card Lottery ambaye yuko hapa Marekani kwa muda kadhaa, ambao tutafanya mahojiano naye kwa siku hii ya leo. Karibu sana mkuu wa kazi.
Asante sana mheshimiwa, nashukuru
Unaendaje mkuu?
bwana, tunashukuru Mungu bwana, pilika pilika kama kawaida, tunapiga kazi kweli.
Kwanza kabla tujaanza mambo yote, napenda ujitambulishe kwanza, watu wadau wa kufahamu. Na uko wapi sasa hivi?
Okay mkuu, sawa sawa mkuu. Majina yangu naitwa Robert Bugoro, mimi ni mtu wa Kigoma, ni Muha wa Kigoma, na bahati nzuri sana mkuu, wewe ni rafiki yangu sana, ni ndugu yangu, na kuna historia kubwa sana kati ya maisha yangu na wewe
Ndio. Ndio.
mpaka hapa nilipofika, kwa kiwango kikubwa umechangia sana mafanikio yangu yani. Kwa hiyo kwanza kabisa katika introduction yangu napenda nikushukuru na Mungu akuongezee sana mkuu.
Ndio.
Naona. Ya, kwa hiyo ni kweli ninatoka Kigoma na nilikuja Marekani mwaka 2011 mwezi wa 8.
Amina mkuu.
Kwa hiyo kwa fupi ni hivyo tu. Nipo hapo kwa miaka 10 sasa.
Na ulikuja kwa njia gani?
Actually nakumbuka mara ya kwanza kabisa ulinitumia link ya green card na nika apply.
Ndio.
Nilivyo apply nadhani nilikuwa niko chuo, nilikuwa niko Tumaini Iringa.
Yeah, ulikuwa
Nilikuwa niko chuo Iringa. Nilivyo apply nikaa kama yani kama natania tu, lakini kumbe nikapata. Na nikakutumia pia ile confirmation, nikwambia wameniambia kwamba sijui congratulations na nini.
yeah.
Ukasema yeah, that's how it is, kwamba tayari umewin bwana, ndio hivyo. Kwa hiyo nikashangaa.
Yeah.
Yeah, na baada ya hapo nadhani kilichofuata nilikuuliza taratibu kwamba sasa nafanya nini, kwa sababu kwa kweli nilikuwa sijui chochote, unajua eh. Na kwa hiyo ukanielekeza, ukaniambia baada ya hapo fanya hivi na hivi na hivi na hivi. Basi nikafuata zile taratibu zilizoniambia mpaka nikaenda ubalozi akanipa visa, nikaja Marekani kwa mara ya kwanza. Kwa kweli nashukuru.
Yeah. Sasa hivi unaishi jimbo gani? Mimi nafahamu kwa niaba ya watazamaji.
Okay. Oh yeah, ndio. Mara ya kwanza nilipokuja nilifikia Houston, Texas.
Ndio.
Nimekaa Texas kama miezi kadhaa hivi, baadaye nikaona kama vile upatikanaji wa kazi za maana ni ngumu kidogo. Na unajua mimi nilitoka kule nilikuwa na bachelor ya sheria, unaona eh? Na sasa nilitoka kule nimesoma na law school alafu na bachelor ya sheria, nikajiuliza maswali, hizi kazi za kufanya kazi Walmart tena.
Ukaja na morali ya kutoka kwa mwanasheria.
Yeah. Yaani nimekuja kama a lawyer kabisa yani. Sasa nakuja hapa naambiwa unajua kazi zilizopo bwana, inabidi uanzie McDonald's au uanzie si Walmart.
Yeah.
Nikajiuliza maswali nikakosa majibu. Ikabidi nikasema hapana, hapa inabidi nihame state. Kwa hiyo nikahama nikaenda Alabama. Alabama nimeenda kwa ajili tu ya kutafuta kazi ya.
Nakumbuka
Nenda pale nikafika Birmingham, nikakaa kama miezi mitatu hivi, nikafanya kazi kwenye kampuni moja inaitwa Southern Store Fixtures Inc., ambayo kazi ilikuwa ni ya kutengeneza mafriji. Unatengeneza mafriji alafu unaweka yale mataa ya zile freezer kubwa za kuweka McDonald's nani za kuweka Walmart au kwenye mastore makubwa.
ya za storage kubwa.
Yes. Sasa hiyo ikawa kazi ngumu kwangu yani, nilikuwa nalala chini kuunganisha ile mawaya na nini vinaniwasha kweli yani. Sasa natafakari nikasema hapa na hii kazi nadhani sio destination yangu. Ikabidi niache. Nikahama state nikaenda Boston, Massachusetts.
Kumbuka ukaenda ya.
Unaona? Yeah, nikahamia kule. Nakumbuka nimetoka pale Alabama nilikuwa na ID tu, nilikuwa sijawa na driver license kabisa kamili. Nilikuwa na ile learner license tu.
Yeah.
Kwa hiyo ikabidi nijipe moyo, nika drive kutoka Alabama kwenda na Boston mwenyewe na ile learner license, sikuwa na license kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa sijui vizuri na nilijulia kwenye barabara huko huko drive.
Kwa hiyo nikaenda mpaka Boston, yeah.
Mbele kwa mbele.
Boston nimekaa pale miezi kama 4 hivi, nikafanya kazi kidogo, lakini nikaona pia sikulizika, nikahamia sasa Arizona hapo.
Makao yako makuu sasa.
Sasa hivi makao yangu makuu sasa Arizona, Phoenix, Arizona.
Hiyo ndio base of operation.
Sasa Arizona nadhani ndio sasa Mungu nadhani alikusudia nikae hapa. Na I think sasa haya ndio makazi yangu.
Yeah.
Naweza kusema kwamba ndio Dar es Salaam yangu mimi kwa Bongo. Nadhani hapa sasa ndo nimefika.
Safi sana.
Yeah.
Sasa mimi na wewe hatukukutana mtaani kama vile Lowassa alivyokuwa anazungumza. Tumejuana kipindi kirefu mno.
Kweli kabisa.
Wewe unakumbuka kipindi cha nyuma tulikutana katika mazingira gani, tumefahamiana vipi? Kwa watu wakitaka kujua.
Yeah. Nakumbuka. Okay. Kwanza kabisa wewe na recognize kama role model wangu kwa vitu vingi sana. Niseme tu hivyo.
Ndio.
Kwa sababu wewe umekuwa mwalimu wangu. Licha ya kitu, yani kwanza hiyo notification tu ya namna hiyo kwamba umekuwa mwalimu wangu wa form 5 na form 6. Kwa hiyo
Ngoja niweke disclaimer, mimi sio mzee. Nilifundisha wakati nimemaliza form 6. Kwa hiyo sidhani kama jamani mzee. Yeah. Endelea.
Umeweka vizuri sana. Kwa hiyo ulipokuja pale ulitufundisha, tulifurahi, ulikuwa mwalimu wetu upande wa lugha nafikiri. Kwa hiyo kwa kweli baada ya hapo umekuwa msaada mkubwa sana kwa darasa letu tu, sio darasa tu, lakini kwa mimi personally, yani umekuwa mwalimu wangu, lakini pia ukawa rafiki wa karibu.
Yeah.
Kwa hiyo hatujakutana barabarani. Kwa hiyo nakuchukulia kama mentor wangu kwa vitu vingi, mwalimu, mtu ambaye aniongoza njia mpaka nimefika hapa nilipo. Ni kama ulikuwa na drive force ya kuniongoza nifike mbali. Kwa hiyo kutoka kwenye hatua ya kwanza nifaulu mitihani ya form 5 na form 6 kuja mpaka kwenye maisha halisia baada ya kumaliza shule, basi kaniongoza mpaka nikafika hapa nilipo. Kwa hiyo hiyo ni kweli hatujakutana barabarani. Nakushukuru mno mkuu.
Lakini unakumbuka kwamba wewe ndio ulinisababisha mimi email ya kwanza kufungua, ndio ulinifundisha kufungua email ya kwanza mwaka 2004.
Yeah, umenikumbusha.
Tumetoka.
Yes.
Tunaenda kwenye internet cafe pale kwa nani, kwa Leonard pale.
Yeah, nakumbuka vizuri kabisa hiyo. Nakumbuka ile.
Unabofya ile.
Oh.
Boom, dakika 15, ilikuwa dakika 15 shilingi 500 kipindi hicho. Unabofya bofya ndio zimeisha.
Yes, yes.
Wamekula la zetu wale.
Yaani wametuibia kweli I see. Ah.
Tumefika mbali kwa kweli.
Kweli kabisa mkuu.
Kwa upande wako wewe, wakati unajua kwamba ninaenda Marekani, nimeshinda Green Card Lottery,
Yeah.
ulikuwa unajua Marekani iko vipi au ulikuwa unahisi utakuja kuachieve vitu gani?
Ah, yaani mheshimiwa, bila kudanganya, yaani nilivyo win lottery kwanza nilikuwa ninahisi kama nimewini dunia, yani kama nimeshika dunia nzima mkononi. Kwa sababu nilikuwa na mategemeo makubwa.
Yeah.
Nilikuwa naona kama Marekani kama ndio sasa ndio kila kitu. Nilikuwa nahisi kama naenda kila nikitembea barabarani nakutana na dola tu. Kwa sio kweli.
Yeah.
Nilikuwa na furaha ambayo sijawahi kuona yani, kwa sababu yani nadhani ya law school kidogo ilishinde kwa sababu ilikuwa katikati ya law school ndio nikawini ile. Kwa hiyo nimemaliza, lakini nilikuwa nina furaha iliyopitiliza yani, unaona.
Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa nahisi kama nitakapofika Marekani nitakuwa na maisha ya haraka haraka, yani mazuri ya ghafla ghafla, unaona. Kitu ambacho kwa kweli sio kweli, ilibidi ni fight sana, ilibidi ni fight mpaka leo na fight, unaona.
Ndio.
Yani kuadjust maisha kutoka Bongo kuja kwenye maisha ya Kimarekani, yani hizi schedule za hapa kuadjust ziwe sawa sawa na jinsi maisha yanavyoweza kuwa, I say inahitaji moyo na inahitaji muda sana yani, unaona. Kwa hiyo matarajio yangu hayakuwa sawa, japo kweli kuna vitu ambavyo naweza kusema vina faida yake kuwa hapa, lakini Ile hali ya Kitanzania ya kuhisi kwamba ukiwa Marekani bana, unajua yani ndio kila kitu umemaliza, sio kweli. Yaani nimekuta kama kuna vitu tofauti ambavyo inabidi upambane navyo kwanza ili ujiweke sawa kwenye mfumo. Yeah, kabisa.
Kuzungumzia matarajio na vitu vinginevyo, tuanze kwenye tunasema ile cultural shock.
Yes.
Mara ya kwanza una land Marekani, ile taa jogoo la shamba kama vile mimi kutoka Marekani ile pale, ilikuwa ni mchana usiku? Na je, kitu gani ile siku ya kwanza ya pili baada ya kuingia pale, wiki ya kwanza uliona kwamba hivi vitu tulikuwa naamini havipo Marekani vipo, au vitu kwa mfano bwana, kuna homeless, matajiri, maskini, barabara, vitu gani vyoenda pale, vyakula nini? Yaani ile wiki ya kwanza ilikuwaje kwako baada ya kudondoka Marekani?
Kwanza wiki ya kwanza niliyofika mimi Marekani, unajua mimi nilifika Houston, Texas kama nilivyosema mwanzo. Ile nafika tu kwanza nakanyaga tu kwanza kabla nije kwenye ndege nakuja, niliona picha zangu mimi nazo kichwani mwangu. Unajua eh? Yaani nimeshaitengeneza Marekani nzima kichwani mwangu kwamba iko hivi yani. Unaona eh? Yaani nilikuwa nahisi kama itakuwa kama vile navyoona kwenye movie. Yaani unaona kwenye movie jinsi wanavyokuwa ile maeneo eh? Nilikuwa nahisi kama Marekani iko vile tu. Sasa nilipofika airport kwanza nikahisi kama hali ya hewa ni ngumu ngumu kidogo yani ile kuvuta hali ya hewa kama ngumu vile. Yaani nimekuja wakati wa summer time, ilikuwa mwezi wa 8.
Yeah, humidity ni kubwa mno.
Unaona? Yes. Sasa navuta hewa kama haiendi hivi yani. Sasa maisha vipi haya?
Niko Marekani kweli au hapa?
Joto kali kweli. Sasa hivi kweli hapa nimefika Marekani kweli au bado tunaendelea? Lakini baadaye mwenyeji wangu akanichukua nikaenda mpaka nyumbani. Nimekaa kwanza kuangalia mazingira ya nyumbani, ma apartment jinsi yalivyojengwa na nini. Yaani tofauti na jinsi ambavyo nilikuwa napiga ile picha yangu mimi. Unaona? And then baadaye ikabidi nikaanza kutembea mitaani, yani kuangalia nyumba zilivyo, nikaona nyumba nzuri kweli, nyumba za kila kitu ndani, unaona. Lakini maisha ya watu kama vile watu hawana ile system yetu ya nyumbani kwamba unaweza kwenda ukamgongia mtu ukamwambia ya vipi, umeshindaje, si umeamkaje? Kuna kama kuna maisha tofauti kidogo, yani maisha ya kivyako vyako tu yani. Sasa yakianza yule mwenyeji akiondoka akienda kazini ananiacha peke yangu, unakuta sina pa kwenda, nipo tu. Nikienda labda park, naenda naangalia tu labda watu wanacheza mpira alafu narudi. Niko bored masaa yote every day. Sasa kwa kweli mwanzoni ilikuwa ni kazi mpaka nikahisi kutaka kurudi. Sasa hii hamna socialization. Hakuna maisha hivi. Sasa maisha gani haya? Unaona? Kwa hiyo kulikuwa na ugumu kidogo ambao kwa kweli nilikuwa na uhisi. Ila kulikuwa na kitu ambacho nilikipenda. Kwanza vyakula, kwanza misosi. Nilianza kupenda, nilianza kuwa nakula sana, na misosi na kila kitu unachotaka kipo. Si ukitaka si ukitaka si makuku, si japo hayana ladha nzuri kama za Bongo, lakini unakuta yapo tu.
Gonga filigisi kama una akili nzuri.
Yeah. Yes, kwa hiyo unakuta yaani unakuta ninakula nalala vizuri, AC ipo, kila kitu kipo, hamna shida. Yaani mambo yako vizuri kabisa. Lakini ile tu system, ile hali tu system ilivyo, watu kuwa busy, kutokuwa na maisha yani ya kusocialize na watu wengine. Hiyo ilinipa wakati mgumu sana na changamoto sana ambayo nilikuja kuadjust baadaye ndo nikaizoea kwa ufupi.
Yeah. Umezungumza point moja ya msingi sana kuhusiana na hiyo adjustment ya maisha ya upweke au mtu kukaa ndani na mengineyo. Ni kitu ambacho nakizungumza sana na huwa nikionyesha video naonyesha kwamba life huku ni indoor kwa kiasi kikubwa, wakati Bongo tume outdoor, kwenda kwa jirani kufanya hivi, vurumai zote tunazifahamu.
Yeah. Yes.
Inachukua muda mrefu mtu kuanza kuzoea haya maisha. Na ukishazoea haya maisha ambayo tunakaa ndani, mimi naweza nikakaa hata wiki mbili sija kufungua mlango wangu na nipo okay.
Kweli. Yeah.
Je, ukisafiri huwa mara kwa mara unaenda Tanzania unakaa mwezi mmoja, miezi mitatu, hiyo adjustment ya kwenda tunaita reverse cultural shock inakuwaje? Ukifika kule unaanza kuzurura au na wenyewe kwamba umesha ngoja nishinde ndani muda mwingi.
Mimi ambacho mimi nahisi ambacho kwanza kitu ambacho nakimisi Bongo.
Ni ile kuzurura zurura kule na interaction ile na miss sana hivyo vitu. Kwa hiyo mara nyingi nikifika siku ya kwanza nimefika huwa sifikii nyumbani. Huwa ninatulia kwanza kama ni mjini kidogo, kwa sababu labda nitakuwa labda na vidola dola kadhaa hivi, nahitaji ni change nifanye nini. Kwa hiyo naenda kwanza hoteli nalala kama siku moja, and then baada ya hapo naenda mjini nafanya mambo yangu, and then kesho sasa ninaenda nyumbani nilikuwa nimeshafanya kila kitu sawa sawa. Sasa awali nikifika nyumbani nakuwa bado sija adjust ile system ya masaa. Kwa hiyo naweza kuta mara nyingi ule kule ni mchana, lakini kwangu mimi nakuwa ninasinzia sinzia hivi.
Training ni
Yeah. Kwa hiyo ile mind yangu inakuwa bado haijajitune kwenye masaa ya Kiafrika. Kwa hiyo huwa na mara nyingi nakaa nyumbani usiku, nalala tu mchana, nalala napumzika kama siku ya kwanza, siku ya pili. Ila ikianza siku ya tatu naanza kuzoea, naanza kwenda mitaani. Kwa hiyo huwa na adjust kwenda mitaani. Baada ya siku ya tatu utanikuta tu nazurura tu, natembelea marafiki, wajomba, mashangazi huko kote, kila sehemu naenda. Kwa hiyo inanipa ile exposure ya kuanza kuadjust tena mazingira ya nyumbani nilivyokuwa nimeyazoea zamani.
Kwa miaka 10 ambayo umekuwa Marekani, do you have any regret kwamba kwa nini ulikuja Marekani?
Ah, yes. Once nili regret, lakini baadaye nikaona nilifanya makosa ku regret. Unajua kwa nini? Mimi nimekuja huku kama professional person, nimekuja as a professional na nilikuwa na qualifications zangu. Nilipofika hapa nika submit certificate zangu za law degree kwenye Global Evaluation Transcript Texas. Walichoniambia, waliniambia kwamba your degree is equivalent to American law degree. Sasa okay, wakaniambia what you gotta do, you have to go to law school for another 4 years ili wewe uweze practice law in the United States. Sasa nikapiga mahesabu, kwanza sisi tunaanza shule tukiwa watu wazima, unaona? Nikapiga mahesabu niongeze miaka mingine sasa 4 tena shuleni, wakati nimeshamaliza miaka yote hii ya law school huko, nikasema like, nikaona hii na regret, nikasema bora nibaki kule.
Nini sahihi?
Yeah, nikasema kwa hiyo ina maana sipata kazi ya profession yangu mpaka nimeenda law school miaka mingine 4. Akasema kwa kweli inabidi uende miaka mingine 4 ili uweze kupractice hapa. Nika regret, nikasema kama ni hivi ningejua nisingekuja, bali ningebaki nika practice kule nyumbani. Lakini baadaye nikatafakari, nikawa najiuliza hata kama ni kazi ambayo si professional nafanya, hela ambayo naipata ni the same na ile hela ambayo hata zaidi ya wale mawakili walioko pale nyumbani. Unaona? Isipokuwa baadaye nikajipa moyo nikasema kama natumia akili nikafanya investment kwenye hii hela ambayo naipata, hata kama sio professional ambayo nimesomea mimi, bado ni the same thing na wale ambayo wao au hata kuwazidi ambao ni mawakili ambao nimesoma nao kule. Lakini sasa baadaye nikaja na akili nyingine nikasema hebu let me just be creative. Okay, nimeshakuwa kwenye maisha haya, nimeshazoea. Of course mimi kusema kama niishi maisha ya bongo tena kwangu ni ngumu. Siwezi kusema kama nikaweza tena. Inakuwa labda kama nimezeeka. Lakini sema niende tena, si niende sana nianze tu kupeleka na bahasha ni apply, si nikaende si kwenye law firm gani ni apply kazi, hiyo ni ngumu, siwezi. Inakuwa ngumu. Unaona? Au sijui niende si wizara imetoa si kazi, nika apply wizarani kazi, nikapokea 800,000 si milioni 3, hiyo siwezi. Unaona? Sasa nikasema hebu let just be creative. Hebu kwa sababu okay, kusoma haina maana kama lazima nifanye kazi ya kile tu ambacho nimekisomea. No, I need to do something extra than that. Unaona? Kwa hiyo nafikiri nilichokibuni nifikiri kwamba okay, later on I need to have my own company, develop makampuni yangu hapa hapa America. It can be possible. Of course. Mara ya kwanza nikaregister kampuni yangu ya kwanza ya inaitwa American Aid International.
Naikumbuka.
Nimeregister, yeah, na unaikumbuka, chini ya Arizona Corporation Commission, nika incorporate, unaona? Nimefanyia kazi hiyo, nikawa nasaidia watu hasa wakimbizi ku apply for green card, ku apply kwa ajili ya citizenship kwa Americans, na kusaidia pia watu mbalimbali ambao immigrants kutoka Mexico, kutoka hapa ambao wanakuwa wana shida za kisheria. It was like legal aid assistance organization, lakini ambayo imebase kama non-profit organization. Kwa hiyo ikanisaidia, imeniadjust sana, imeniboost yani.
Ikanipa ile furaha ya kusema kwamba okay, nilisoma nikafanya kitu, unaona eh?
Yeah.
Yeah. And then baadaye sasa nimekuja na kitu kingine kinaitwa Wise Fry. Unaona hii mifuko, unaona hii haya mabegi yote hivi vibox vyote. Yeah, this is my company. Nimekuja na kitu kinaitwa Wise Fry Delivery Company ambayo hiyo inashughulika na iko kama fomu ya DoorDash, kama unaifahamu DoorDash. Unaona inafanya hiyo hapo.
Hiyo hapo.
That's my company. Sasa what we do, tunafanya delivery ya vitu vyote, sasa upande wa vyakula. Kwa hiyo customer tumefanya installation ya software za kisasa ambazo madereva wetu wanakuwa wanapata order moja kwa moja kule waliko, the whole of United States wanazipata kule waliko, and then sisi kama admin tunapata, tunajua kwamba okay, driver fulani ana order fulani, ana order fulani. Kwa hiyo akiblock order tunajua, akikubali accept tunajua na customer ambacho yule customer anakuwa amelipa. Kwa hiyo you can see kwamba apart from regretting from what I did before na kuja hapa, naona achievement ni kubwa zaidi kuliko nilivyokuwa nafikiria mwanzo. And I think in 2 years, 3 years to come, nadhani my company inaweza employ more than 200,000 people. I think in more than 2 years to come. Kwa hiyo I have a big thing ambayo hii legal degree imenisaidia kuja hapa United States. Na I think hivyo ndivyo naweza kushare na wewe kwa ujumla.
Yeah. Kwanza binafsi mimi napenda nikupongeze. Nikupongeze katika mazingira gani? Ni kwamba ukiangalia safari yako tangu ulivyoanza mpaka kufika hii miaka 10, ni kwamba hukuwa una sita to start a new thing.
Yeah, kweli.
Watu wengi tunakuwa tuko comfortable tukifika state moja. Ukishapiga kazi ya dola 10, 12, umefika pale 10 na ngapi, umesiti pale pale miaka 50 ijayo uko hapo hapo jimbo hilo hilo. Kama ulivyoonesha, umeanzia Texas ukaenda Alabama. Nakumbuka kipindi cha Alabama tunaongea, yani umetoka Texas unaenda Alabama. Sasa bwana, mimi nafuata panapokuwepo kwenye fursa, mimi nafuata. Muda kidogo bwana, uko Boston huku. Umetoka kwenye unaenda kwenye baridi kali Boston huko. Sasa bwana, mimi naangalia maslahi. Baadaye ndo kamia Arizona, wakati mimi niko California, wewe ukawa Arizona. Sasa hicho ni kitu cha kwanza ambacho lazima nikupongeze.
Kweli.
Kitu cha pili ni kwamba sisi kama immigrant tunaamini au wengi wetu tumezoea kwamba ukifika katika nchi fulani ni kufanya kazi, iwe ni kupiga box, ni kazi za kawaida za kuanzia kuseto, lakini baadaye kupata professional job kufanya zile mpaka mwishoni.
Ndio.
Yes, wapo kwenye biashara, lakini wengi tunahofia kufanya biashara katika hizi nchi. Tumeshakali zile biashara zetu, biashara za Kitanzania au Kikenya, Kiafrika, lakini wengi wetu ukifika hapa tunaogopa.
Ah, kweli.
Wakenya, wa Ethiopians, una baadhi ya kwa upande wa East Africa au wameweza kuendelea endelea kiasi fulani. Upande wa East Africa wamefikiria, lakini Tanzania bado tunakuwa waoga sana kuingia kwenye biashara. Wewe umeweza kujikita na sio tu biashara au kwamba kwenye kampuni hiyo hapo, umeweza kufanya mambo mengi, kwamba umefanya kampuni au biashara ndani na nje ya Marekani. Kwa hiyo binafsi inabidi kupongeze hilo hapo, kwamba that spirit tunahitaji immigrants wawe nayo, wasije kwa mawazo kwamba mimi nakuja kufanya kazi Marekani tu, kwamba naweza nikafanya kazi, naweza nikawa employer, naweza nikawa investor ndani ya Marekani.
Shukrani sana. Kabisa.
Na hiyo ndio tunaitaka watu wanapokuja hapa kuja kwa katika level nyingine.
Yes.
Kwa pongezi sana kwa hayo unafanya mpaka kufikia hatua hii hapa.
Kabisa mkuu.
Haya, kutoka hapa pamoja mkuu.
Shukrani sana mkuu.
Haya, nikupe swali lingine ambalo nataka kufahamu kwa upande wako wewe. Leo hii kuna mtu mpya ameshinda Green Card Lottery, anaingia Marekani leo hii.
Ndio.
Wewe umekaa Marekani miaka 10, utampa ushauri gani?
Ndio.
Vitu gani aviepuke ili aweze kufanikiwa, na vitu gani avifanye kwa haraka ili aweze kufanikiwa?
Sawa sawa.
Vitu gani utampa ushauri upi wewe unavyouona? Mtu ameshinda leo anaingia.
Sawa kabisa. Kwanza
Ndio.
kabisa mimi nadhani mtu akishinda green card lottery, kitu cha kwanza atakao afanye, Asisikie maneno ya watu. Maneno ya watu yanavunja sana moyo. Nakumbuka mimi kipindi nimeshinda green card waliniambia kwamba unaenda kuwa mtumwa bwana kule. Hiyo mambo ni ya utumwa hayo. Unaona? Wasema kule unafanyisha kazi tu ni utumwa, unaenda kufulia nguo wazungu, sina. Ni maneno ya ajabu kabisa, ni kitu ambacho mimi sidhani kama ni kweli. It's not true. Yaani sijawahi kufanya kazi za ajabu mimi.
Yeah.
Bado nimekuja kuwa sasa owner of the companies. Sijawahi kufanya kazi za ajabu ajabu. Yaani kama umejitune kwenye akili yako kwamba utakuwa mtu wa ajabu, utakuwa hivyo hivyo yani. Kwanza mimi nafikiri kama ameamua ku apply for green card, kwanza awe na positive mind ndani ya akili yake. Ajue kwamba anakuja kupambana. Ajue kwamba huku hakuna shangazi yake, hakuna mjomba, hakuna baba. Na ajue kwamba yeye anapopambana ndivyo anaenda sasa kuokoa ukoo na familia na ndugu na marafiki huko. Unaona?
Ndio.
Kwa hiyo achana haya maneno ya watu kusema bwana kule unaenda kuwa mtumwa bwana. Hakuna kitu, maisha yako bongo. Maisha yako bongo ni kweli, lakini maisha yako kila sehemu. Unaona? Just the way you set your goals, jinsi unavyo implement your plans, hivyo ndivyo inaweza kukupatia mafanikio. Kwa hiyo akisha kuondoa kwanza hiyo mentality ya kusema kwamba okay, America bwana ni utumwa sina nini, akiondoa kwanza hiyo, atakuwa na moyo wa kujiamini kwamba okay, now mimi nimewin green card, naenda kuanza maisha mapya kwa kujiamini kwamba no matter what circumstances, kwa sababu unajua hakuna mafanikio yasiyokuwa na vikwazo, hayapo.
Ndio.
Unaona? Yaani utapata vikwazo vingi, lakini just focus, a focus kwenye zile goals zake. Okay, kama ana focus kuajiriwa, aajiriwe ndio, lakini alenge kwamba okay, nikiajiriwa at the end of the day nifanye nini? Either nifanye investment nyumbani, au kama nashindwa kufanya investment hapa ndani ya Marekani, basi niwe naenda mara moja moja, kwa sababu na green card unaweza kwenda Afrika muda unaotaka. Unaenda unakaa miezi 6, unaenda unakaa miezi 4, unafanya kitu. Unaenda hata unafanya ufugaji basi. Unaona? Watu wanasimamia alafu unarudi. At least kwa sababu unajua hela unaipata hapa ni nyingi, tusidanganyane Mheshimiwa EBM. Kwa sababu hapa hela unaipata hapa unalipa kwa dola rafiki yangu, sio utani. Watu hawajui tu.
Ndio.
Unalipa kwa dola, yani na sasa hivi dola moja sawa na 2300 na unaona? Hata hivi unalipa dola 12, dola 14. Hiyo ni mshahara wa meneja mzima wa benki, sio ya SRB.
Kweli.
Sasa mimi nawaambia watu kwamba okay, hata kama ni hela ndogo unaipata, lakini kwa sababu hii currency hapa ina nguvu, wewe pambana, invest kidogo kidogo nyumbani. Unajua mimi utaratibu wangu nilikuwa nafanyaje nyumbani? Nilikuwa najenga nyumba moja moja kidogo kidogo pole pole.
Ya, sasa hivi nafahamu una nyumba zaidi sijui ya sita sijui ngapi, yani ni complex landlord moja matata kabisa wewe.
Unaona? Yes. Nina nyumba kama 8 hivi sasa hivi.
Ya,
Wow. Yes, huo ni upande wa real estate. Lakini kijana mdogo bado na umri mdogo, mimi sio mzee bwana. Yaani ni vitu ambavyo ni kama nimebaki Bongo nisingeviweza. Ningekuwa ngumu nakwambia kweli. Unaona? Kwa mimi nafikiri wao wakipata hiyo green card waje, na wakisha kuja hebu wafanye kazi. Shida ya vijana wengi wanakuja hapa ndani ya Amerika wanajisahau sana yani.
Hizo pointi za msingi mno. Kujisahau ni janga la wengi. Mtu akifika hapa anakuja kushtukia miaka 4 ijayo hajafanya lolote ile pale, miaka imepita. Na investment ni msingi kwamba either hapa au nje ya hapa, yani kwamba katika tulipotokea katika nchi zetu. Haya, unanipata mpaka sasa hivi hapo mkuu? Maana naona kama internet yako imestaki kiasi fulani, sijajua. Naangalia hapa naona kwamba imestaki, sijajua ni kwamba wewe unaweza kaniona au la. Ngoja nisubirie dakika moja mbili nione nakuaje. Naona imejitoka kabisa. Na kusubiria ni check tuone nakuaje. Ya, naona amerudi. Ya, pole.
Hamna shida.
Ya, kwa disconnected kidogo.
Yeah, kwa hiyo nilikuwa nasema umetoa point za msingi, ulikuwa unazungumzia ushauri unawapa watu, lakini kubwa zaidi tusijisahau, yani tuweze kuinvest.
Okay. Yeah.
Sababu unaweza kushangaa unazeeka alafu huna chochote mahali pale pale.
Exactly.
Yeah, unabaki unashangaa shangaa. So huyu si alikuwa hapa Marekani huyu jamani huyu.
Yeah. Na yeah, na kitu kibaya sana iwe kitu kibaya sana kwa hii nchi ilivyo. Muda unakimbia sana kuliko ukiwa Bongo, ukiwa hapa.
Yeah,
Yaani unashangaa, mimi nashangaa nimekuja juzi tu lakini miaka 10 imeshaisha. You know?
ndio hivyo.
Sasa mtu akija hapa apambane, aachane na maneno ya watu kwanza, ajiamini, afanye kazi, ainvest nyumbani kama ana uwezo wa kuinvest hapa pia. Yaani kama ana hiyo determination pia invest hapa. Of course hapa kuna competition, inabidi ujipange kweli kweli, kwa sababu opportunities nyingi hapa wengi wamesha, unajua ma capitalist wameshazivamia yani.
Yeah,
Kwa hiyo inabidi unapofungua chochote kile ukubaliane kupambana na giants wa businesses. Unaona? Kwa hiyo of course kuna hizo loopholes. Kwa hiyo akifika hapa afanye kazi. Tunaona watu wengi, vijana wengi wanafika hapo wanaingia kwenye clubs tu, wanatanua tu, wanapata hela lakini zinaisha huko. Of course sio vijana wote, lakini tunatoa tu kama angalizo kwamba okay, adjust maisha yake. Kusocialize sio vibaya, wala ku have fun sio vibaya, lakini tujue tulikotoka. Tumetoka kwenye familia maskini wengine huko. Sijui wengine, lakini mimi nimetoka familia maskini.
ndio.
Lazima siwezi kujisahau nikakalia baa nikati masaa 24 niko kwenye michezo. Siwezi kufanya hicho kitu, unaona?
Yeah,
Kwa hiyo mimi nawashauri tu ukifika hapo wafanye kazi, walipe rent zao kwenye apartment, kwenye nini, lakini wakumbuke pia kuinvest nyumbani na kuinvest pia hapa. Itasaidia sana.
hiyo imekaa vizuri kabisa mkuu. Mimi na ongezea tu shilingi tu hapo humo humo ndani kwamba ukisubaa miaka 15, 20, 30 utajikuta unarusha timu mle ndani usipokuwa makini.
Yes. Ndio.
Miaka inakimbia.
Oh yeah. Inaisha haraka sana, faster sana.
Matokeo yako unakuwa mtu mwenye hasira tu. Yeah. Sasa mkuu, sehemu inayofuata ya hii interview nataka nikupe wewe fursa ya kuniuliza mimi maswali yoyote pale ulionayo, japokuwa tayari mambo mengi tunayajua kwa sababu mimi nimekaa miaka 13 10, tumejuana muda mrefu hapa Marekani, lakini kabla ya Marekani tangu miaka 2003 2004 huko tumejuana, tumekula wote mawese pamoja.
Kweli kabisa mkuu. Okay. Yeah.
Haya, uliza maswali yako yote yale ulionayo kwangu.
Yeah. Okay. Unajua unapokuwa unaambiwa uulize maswali yako kwanza mwalimu wako, unajiuliza unauliza swali gani yani ambalo mwalimu hajui.
Yeah.
Inabidi uende kwa adabu yani. Anyway, mimi kwanza ni EBM, mimi ni kuongeza kwa kitu wengi naweza wasijue, unaona.
Ndio.
Yaani ni mtu ambaye moyo wake unafanya kitu sio kwa ajili ya kutaka fadhila au malipo ya kitu. Unaona? Sisi vijana ambao tumepitia mkono wake tunafahamu yani moyo wake jinsi ulivyo, namna ya kusaidia vijana. Kwa hiyo hii kitu ambayo unafanya, mimi najiona hapo ni kama CNN kabisa yani. Yaani umefanya kitu ambacho yani ni dope. Unajua wamekata sema dope.
Yeah.
Kwa hiyo yani hapo bwana, hongera sana mkuu. Hongera, vijana wengi wanapata elimu, wanaelimika, wanafika mbali kwa sababu ya mambo yako haya bwana. Nashukuru sana kwa platform yako hii. Lakini swali langu la kwanza nataka nikuulize kwamba ulifanyaje fanyeje yani, ulifanyaje fanyeje, kwa sababu nakumbuka mimi ni kwa mwalimu wako upande wa kompyuta kukuelekeza hapa bwana unafanya hivi bwana, email unaenda kudonoa hapa.
Ndio.
Leo hii wewe ni mwalimu wangu kwenye mambo ya social media hivi kama hivi, najiuliza ulifanya nini yani mpaka ukafika kiwango cha namna hii?
Yeah. Ni kwamba mimi nilikuwa na hasira nyingi sana za kutoka Tanzania. Kwa siku nilipokuja kudiscover computer, ulivyonielekeza kufungua email ya kwanza pale Kigoma hivi na hivi na hivi, nikaanza kuwa natumia mshahara wangu kipindi kile nafundisha pale Newman, nikipokea mshahara muda mwingi ni kwenda kutumia kwenye internet. Lakini kwa sababu ya gharama internet sikuwa na utilize kama nilivyokuwa natakiwa.
Yeah.
Baadaye nikaondoka Kigoma Mbeya kabla sijaenda chuo.
Ndio.
Mbeya ikawa internet saa nzima ni shilingi 500.
Yes.
Wakati nimetoka Kigoma dakika 15 shilingi 500.
Okay.
Kwa mimi nikaanza kufundisha tuition kwa nguvu zangu zote kule Mbeya. Nilikuwa nafundisha tuition kuchukua ile hela, kwa nilikuwa na uwezo kukaa kwenye internet hata masaa 4, masaa 5 kila siku.
Mm.
Kwa nikaanza kutafuta opportunities nyingi kuanzia pale.
Okay.
Kwa mimi passport yangu ya kwanza
Mm.
ile mwanzo wa mwaka 2005. Zile passport za zamani, passport namba yangu ilikuwa namba 4000, yani namba za mwanzoni mwanzoni zile kabla zijabadilishwa kuja hizi mpya.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo na yenyewe kwa kuna kwenda Canada, lakini baadaye ikaja kushindikanika kwa sababu nilichelewa kupata passport.
Electronic.
Kwa sababu kwa badilisha zile passport ya miaka 5 kwenda kwenye passport ya miaka 10 za mara ya kwanza.
Sawa sawa.
Kwa kipindi kile ndio nilikuja kujua sana internet.
Mm.
Nikatoka pale nilipoenda chuo kikuu cha Dar es Salaam, ikaja kwamba internet saa nzima shilingi 300.
Okay.
Unaona kitu mle pale. Kwa nikawa boom langu natumia tena kwenye internet zaidi. Lakini kagundua bado wananiibia hela.
Mm. Mm.
Ikabidi nifunge wireless internet chumbani kwangu wakati niko mwaka wa kwanza mimi chuo. Kwa hiyo nikachukua kipindi kile zile broadband zile zimetoka kipindi kile, nikachukua boom langu la second semester, nikanunua zile broadband nikanayo chumbani.
Mm. Mm. Eh, ya ndio.
Kwa mimi nikawa kila siku, iwe ni penpal, iwe ni scholarship, iwe ni nini, kila opportunity ikawa mimi niko browse tu kila wakati.
Mhm.
Kwa hiyo pale ilinisaidia kwa kiasi kikubwa mno kuniandaa, kwa sababu nilikuwa na knowledge ya karibia nchi zote. Kwa hiyo nilikuwa na mafolder la Marekani, Uholanzi, sijui Sweden, Finland, UK, sijui kwa nilikuwa na folder ya kila kitu.
Oh.
Na ndio maana hata baadaye nilikuja kufungua baadaye sana, ukiwaambia watu bwana kuna huu mchakato wa kwenda Marekani, huu kwenda Uingereza, nchi gani, naambia kama ni kweli mbona uko hapa? Watu wakawa wanabeza. Kwa hiyo nikabidi nifungue blog yangu. Mimi nimefungua niko mwaka wa pili.
Mm.
Ile blog kwamba kupost scholarship, ile EBM scholarship blog whatever.
Mm.
Nifungue niko mwaka wa pili chuo. Kwa hiyo nadhani kubwa zaidi ni kwamba ni ile internet yenye gharama kubwa kwenye ambayo ni more affordable, na ile hasira nilionayo ikame ni expose kwamba kujua zile information.
Yeah. Mhm.
Na uzuri mimi napenda kusoma, nina uwezo wa ku-articulate vitu vingi.
Mhm.
Kwa uwezo wa kusema kwamba nikikaa saa moja nikiangalia saa moja scholarship zile nikakusanya nyingi mno.
Mhm.
Kwa hiyo ile ilinisaidia kwa kiasi kikubwa mno kujua hizi information.
Mm.
Kwamba nikishakuwa hizi information zote, na tabia moja, sitaki kufanikiwa peke yangu. Kwa sababu hakuna limitation kwamba wanaoshinda green card ni wangapi au wanaotakiwa wapate scholarship ni wangapi. Iko nyingi. We can just share. Kwa hiyo ndio maana tukazidi watu wengineo waweze nyingi kuzipata.
Mm. Mhm.
Yeah.
Sawa sawa. Hongera sana mkuu. Unaona ni mapambano, yani dream yako hii imetoka mbali sana.
Mbali mno. Mpaka kufika hapa tumekupa misheni.
Kabisa kabisa.
Yeah.
Sasa unapataje muda, yani muda kwamba unajua maisha ya Marekani unaelewa yalivyo, yani muda wa familia, muda wa kazi, muda wa hivi vitu. Yani kwa sana naona una muda pia wa kuandika vitabu.
Yeah.
Sasa muda vitu vingi sana unafanya.
Yeah.
Sasa najiuliza maswali, huyu mtu ni robot, ni binadamu wa kawaida?
Yeah. Sasa yeah.
Unafanyeje? Unawezaje?
Hilo ni swali moja zuri sana. Ndio maana mimi ukiniambia kwamba unapenda kuishi Marekani au Tanzania, kwa nayafanya sasa hivi napenda niishi Marekani kutokana na kwamba uwezo wa internet kuwa na spidi kubwa na uwezo wa space inayoenda nayo mimi sasa hivi, maisha hapa ni mazuri zaidi tofauti na ile slow ya Tanzania kwamba internet imeenda slow, mara umepata appointment na mtu amechelewa, mara sijui hivi na hivi na hivi.
Mm. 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 Mm.
Ile pale inaweza karibia mambo yangu mengi. Sasa mimi nawezaje kufanya mambo yote kwa wakati mmoja au kwa haraka naenda pamoja?
Mm.
Kwanza moja, nina full time job. Mimi hii kwenye YouTube, sijui kuandika vitabu, hayo yote ni extra.
Mm.
Nina full time job kwenye organization moja kama director.
Ndio, ndio.
Hiyo ni moja. Kwa hiyo unafanya kazi kila siku 8 hours kama tunavyofahamu.
Mm. Ndio.
Nje ya pale mimi ni baba wa watoto, ni mme, ni mwandishi wa vitabu.
Mm. Sawa sawa. Mm.
Vile vile ninafanya videos kama unavyoona hapa.
Mm.
Lakini vile vile kuna muda wa kulala, kuna muda urelax kidogo, uangalie hata movie hata kidogo, hata wewe mwenyewe cool down, upike, ushangae, yani kwamba kuna vitu vingi vinavyotokea.
Mm. Ndio.
Sasa nilichokiamua kukifanya mimi ni kwamba
Yeah, kabisa.
kuna njia mbili. Moja, either nachelewa kulala au nawahi kuamka. Kipindi cha kuanzia mwezi wa 4 mpaka mwezi wa 8 au mpaka mwezi wa almost wa 9 kwenda wa 9, kipindi ambacho ni yani tunasema kuna mwanga Marekani, kwamba kipindi kulikuwa kuna mwanga mrefu, kwamba siku inaanza mapema sana, kwamba mwanga unatoka mapema saa 11, 12 mpaka saa 2, saa 3 usiku kunakuwa kuna mwanga.
Yeah. Mm. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Sasa siku hizo mimi natumia muda ule pale kuwa macho muda mrefu.
Mm. Mm.
Kwa maana yake ni kwamba naweza nikalala saa 6, saa 7, that's normal. Kwa watoto wanapokwenda kulala, mimi ndio natumia ule muda kuandika vitabu, natumia ule kuandaa videos, natumia ule muda kukurespond mambo mengi ya kwenye mitandao, kama ni comments kwenye nini kitu gani, kuarrange mambo yangu pale.
Mm. Mm.
Ikifika kipindi cha winter kama sasa hivi, huwa nalala mapema kwa sababu mimi giza likishaanza kuingia, brain yangu inaweza kusinyaa kwamba huu ni muda wa kwenda kusinzia.
Mhm.
Kwa sababu tunafahamu jua linazama saa 11, jua limeshazama.
Mm.
Kwa hiyo mimi huwa nalala mara kwa mara saa 2. Sema hii ni weekend maana niko macho. Lakini huwa nalala kama saa 2, naanza saa 9 usiku ndo naamka.
Mm.
Au nikichelewa saa 8:30, saa 9.
Mm.
Sana saa 10, lakini mara kwa mara naanza.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kama nikiamka saa 8, maana saa 8 saa 9, 9 saa 10, 10 11, 11 12, 12 saa 1, saa 1 saa 2.
Mhm.
Kwa hiyo nitakuwa na masaa 5 mpaka 6 ya kufanya mambo yote ninayotaka, kama ni kuandaa video, kurekodi, kuedit, mambo gani yote nayafanya yale pale.
Mhm.
Kwa hiyo watu wanakuja kuamka kwenda kazini kuanzia saa 2 mpaka ngapi ile pale, hata kama nisipotengeneza video tayari nimeshafanya kazi masaa 6 hayo hapo.
Mm.
Nikipiga masaa yangu 8 mengine imeshafika kwenye saa 10, watoto wametoka shule, umeshughulikia na unakuja kuspend time na watoto.
Sawa sawa.
Saa 2 mimi watoto wanaenda kulala, kujiandaa na shule, mimi napotea nalala mapema. Kwa hiyo nimeamua kufanya kitu kama cha namna hiyo. Kwa hiyo inabidi ni sacrifice kwamba niamke mapema au nilale late.
Ndio.
Kwa hiyo unakuwa nafanya, kwa hiyo hicho ndio kitu kikubwa nataka kukifanya. Lakini kitu kingine ni kwamba
Wow.
naandaa goals na kuwa na deadline. Watu wengi tunashindwa kukamilisha baadhi ya vitu kwa sababu kubwa moja, hatuna deadline.
Mm.
Wakati uko shuleni ukipewa assignment, usipo submit kwenye ile assignment una marks.
Yeah.
Kama ni shule ya msingi unachapwa viboko. Katika maisha halisi hakuna viboko.
Ndio.
Hakuna.
Yeah, kabisa.
Maisha halisi ni wewe mwenyewe kujifanya kuwa accountable. Kwa mfano, tuchukulie mwezi wa Oktoba, huwa YouTube yangu inakuwa ni very busy.
Mhm. Mhm.
Nikasema kwamba mimi mwenyewe nikasema kwamba nina goal ya kucreate videos 120.
Yeah.
Na kwa ile goal nikawaambia watu wengi. Kuna watu nikawaambia bwana nataka nitengeneze video 120.
Mm.
Na ninavyosema video vya 120 sio kitoto.
Mm.
Ni kwamba kuna video za dakika 15, video za dakika nusu saa, video 5, saa nzima, live stream masaa mawili.
Mm. Sio mchezo. Mm.
Nimeweza kutimiza ile lengo, nilifanya videos 122. Kwa sasa hivi nataka na goal ya kutengeneza videos 5 kwa siku. Ndio new goal ya kuanzia November mpaka end of December. Kwa nataka niweze kutoa videos 150 kwa mwezi. Kwa nawaambia kabisa watu ili watu wanikumbushe, wani question.
Mm. Wow.
Nikitaka kuandika vitabu na naanza cover mapema na post kama umeona kwenye Instagram yangu.
Mhm.
Kuposti lengo kubwa tu ni kukwambia wewe kwamba kuna kitabu kina, ili kwamba kwenye comment mtu anambia bwana, bwana tunasubiri kitabu chako, is another way of me to be accountable.
Yeah.
Kwa hiyo natafuta zile njia ambazo katika civilian world, sio shuleni, utachapwa kiboko, utanyimwa marks.
Right.
Rafiki yako kama anakupenda atakwambia bwana, ulisema kuna kitabu fulani kinatoka lini?
Mm.
Baada ya mwezi mmoja atakwambia bwana, kuna kitabu, kuna mtu anaulizia mambo ya Green Card Lottery, ulisema unatoa kitabu cha Green Card Lottery, unayo link yake nimtumie mtu. Kwa ile pale inanisaidia mimi kunifanya kuwa accountable kwa kwamba I have to finish this one.
Mhm.
Alafu kitu kingine, mimi kama mimi nimekuja kujigundua kitu kimoja.
Yes.
Nisipokuwa na mambo mengi kichwani kwangu
Mhm.
nakuwa depressed. Kwa sababu imechukua muda mrefu kujigundua vile.
Yeah.
Yaani kwamba inabidi kichwa changu kifanye mambo mengi. Maana yake ni kwamba una Leo unabidi upike, kesho kutwa umenani, unakuwa ngoja nika assignment fulani, yani ile kacha kuzima moto.
Mhm.
Brain yangu inabidi na mambo mengi kichwani, brain ifanye kazi.
Yeah.
Kwa nitengeneze video fulani, nikimaliza pale inabidi nifanye kitu hiki, nikimaliza hiki nifanye kitu hiki. Kwa ninavyokuwa na vitu vingi vile pale, brain yangu ina function haraka sana. Ila nikiwa sina hivyo vitu vya kufanya, sina video, sina nini, nashinda kwenye couch naangalia Netflix siku nzima.
Ndio.
I'm not going to be productive. Kwa hivyo ni kitu ambavyo navifanya kidogo kunifanya kwamba kwa muda unakuwa ni mdogo, lakini niweze kufanya mambo mengi kwa haraka kwa kiasi kikubwa mno.
Sawa sawa. Big up kwa kweli, yani ni impressive. Unavutia.
Tunapambana kibishi hivyo hivyo.
Kwa kweli yani. Hongera sana mkuu.
Asante sana mkuu. Kuna swali lingine tena?
Nadhani hayo ndio yalikuwa maswali ya msingi kwangu.
Bwana, mimi nashukuru sana kuweza kupata hii fursa. Hatuja kufanya interview na wewe pase, japokuwa tunaongea mara kwa mara kwa simu.
I know.
Yeah. Na tukiwa Tanzania mara kama tunapishana, lakini mara moja tushakutana Dar es Salaam, tulifanya nani, tulishafanya safari Dar es Salaam tena. Ila mara kwa mara unatoka umeenda umerudi, naenda safari nyingine, kwa hiyo tunakuwa tunapishana pishana kila wakati ya.
Yeah.
Kwa hiyo binafsi mimi nashukuru sana hapa.
Kweli kabisa.
Na watu wenye maswali watakuwa nauliza, tutakuwa tunajaribu kuwa share. Nataka kuambia tu watu kitu kingine ni kwamba kushare hivi sio kwamba tunajidai, ni kwamba tushare mafanikio, sio tunashare shida.
Ndio.
Mtu amuuliza bwana, maisha yako vipi?
Kweli kabisa.
Bwana magumu sana, huyawezi, wewe baki tu huko huko. Ni magumu lakini unayaweza. Moja kama alivyozungumza bwana, mimi nimehangaika hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo ukija fanya moja mbili tatu na unafanikiwa. Na sio kwamba maisha ni magumu, wewe baki Tanzania sasa.
Yes.
Mbona wewe uondoke ukarudi kwa Tanzania?
Hiyo ni roho. Hiyo mimi naita watu wanasema hivi ni watu wenye roho mbaya yani. Kwa sababu wewe unamwambia mwenzako abaki Tanzania, lakini wewe Marekani upo hutoki. Kwa nini wewe hutoki?
Ndio hapo.
Unaona? Mimi nataka niwaambie watu kwamba kama mimi nimeenda kwa Marekani, maana yake nimepapenda. Hakuna mtu anayesema haina faida. Kwa mwambie na mwenzako aje ajaribu.
Yes.
Hebu tuwe na huruma na watu jamani. Watu waje wajaribu maisha yao. Yakikushinda rudi, lakini nakuhakikishia mtu akisha kanyaga hapa ataishi tu vizuri, atafanya kazi vizuri na maisha yake yatakuwa tofauti na Mtanzania aliyeko pale. Mimi nakwambia ukweli. Unaona? Kweli mtu anaweza, unajua ndio maana nasemaga watu wanaweza kuwa okay, mtu anaweza kuwa na maisha mazuri kwa Tanzania kweli.
Yeah.
Sikatai. Ni choice yake. Lakini yule mtu ambaye ana choice ameamua kwamba afanyie maisha yake hapa, usimkatishe tamaa. Hebu amwelekeze. Asikate tamaa, aje. Labda ndio Mungu amependa yeye maisha yake yawe hapa. You never know. Kila mtu, hii dunia ni ya Mungu bwana. Hakuna mwenye hatimiliki ya dunia. Dunia ni ya Mungu. Hii mipaka ni wazungu wametuwekea, lakini hii dunia ni ya kwetu sote. Hebu mtu kama ana nia ya kutafuta maisha hapa, aje atafute maisha, tumwelekeze tu njia bwana. Hapa bwana hakuna kubweteka. Maisha ya hapa bwana sio maisha ya kwenda kwa kazi afu unarudi nyumbani unapiga zako usingizi. Hapana. Hapa unapambana. Yaani hapa ni ile msemo wa Biblia kwamba asiyefanya kazi na asile, ndio hapa yani.
Yeah.
Hapo unafanya kazi na mafanikio unayaona. Kwa watu waje tu wanafanya kazi.
Yeah, mimi nashukuru sana kwa
Na labda tu kwa faida ya wale ambao wanafanya applications za green card kwa mwaka huu. EBM unafahamu sisi ni watu ambao tunasaidia sana watu. Mtu kama anahitaji sehemu za kufikia, EBM unatuwasilisha hao watu, tunajaribu kufanya arrangement na Watanzania wengine ambao tuko nao hapa.
yeah.
Tunachukua labda mimi nachukua wawili, mwingine anachukua watatu, mwingine hivyo hivyo hivyo, tunasaidiana. Lakini sio kwamba mtu unamkatisha tamaa mpaka anashinda afikie wapi wakati tupo, inakuwa sio nzuri.
Mimi nashukuru sana.
Yeah.
Nakumbuka unavyozungumzia hivyo, nakumbuka nilikupigia simu siku moja nikwambia bwana, kuna jamaa mmoja ameshinda Green Card Lottery, humfahamu, mimi nimekuwa connected na mtu mwingine, unaweza kumsaidia vipi?
Yeah.
Mko naye Arizona, akafikia kwako.
Yes.
Kwa sababu nikamwambia mimi kuna mtu anafikia hapa kwangu, unaweza kumchukua huyo.
Yeah.
Wala uku question, mpe namba yangu. Kwa hiyo binafsi mimi nashukuru kama nyinyi ambao mko tayari kuhakikisha mtu mwingine naye anafanikiwa, na Mungu ndio maana anazidi kuwabariki.
Mm-mm. Kweli kabisa.
Yeah.
Kweli wa.
Yeah, kwa hiyo ndio hivyo, mimi nashukuru sana, tuko pamoja mkuu.
Kweli kabisa. Shukrani sana mkuu. Mungu akubariki sana ise.
Asante sana.